Wadau na wadakuzi, Pastor Victor Kanyari ni mwenye hasira sana, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa Tash amepanga kumnyang'anya watoto wake na ni kitu ambacho hawezi kubali, na akasema kwamba atadeal na Tash liwe liwalo, kama atakatalia watoto wake atamfunza mbona kuku haina pembe. Na alisema haya in a private conversation ambayo imekuwa exposed pale kwenye mitandao. Na kabla tuendelee, tafadhali sikiliza the conversation first, na kwambia Kanyari ameamua kaa mbaya mbaya.
Lakini huyo mwanaume vile nimempima, huyo mwanaume anataka tupambane na yeye nje. Ile design anaongea hapa sasa, unajua sasa sisi tunafaa turejeshe ile heshima tulikuwa naye, unakujia watoto siku mbili tatu, vile mama yao ali.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kati ya Pastor Victor Kanyari na Hiram Gitau anayefahamika vyema kabisa kama Tasha, mumewe Betty Bayo. Na kama ulikuwa unadhani kwamba vita kati ya Pastor Kanyari na Tash vimekwisha baada ya Betty Bayo kuzikwa hapo jana, unajidanganya. Na hii ni baada ya Pastor Victor Kanyari kwenda mbele na kuweza kusema kwamba atadeal na Tash kwa sababu analeta jeuri na ni kana kwamba anakatalia hawa watoto wake na si wake. Na mkikumbuka vyema kabisa, few days ago Pastor Victor Kanyari alienda mbele na kuweza kusema kwamba kuna watu ambao wamejiita kwa mkutano na wako na plans kabambe za kumnyang'anya watoto wa kwake ambao ni Skyvictor na Dani, na akasema kwamba hawezi itikia ama kuallow aweze kunyang'anya watoto, atafanya awezavyo kupata hawa watoto wa kwake. Na ni kitu ambacho kiliweza kuungwa mkono na brother yake Jackson Mwangi ambaye alisema kwamba eti group ambayo ilikuwa inawashikanisha sasa ishaondoka. Kwa hivyo sasa Pastor Victor Kanyari yuko na right ya kuwachukua watoto wa kwake, na akasema kwamba hamna jinsi ambavyo wanaume wawili wanaweza kuco-parent, itakuwaje eti wanaume na co-parent? Na akasema kwamba anafurahia Pastor Kanyari atapata custody ya watoto na wakuwe wakihang out na makuzo kwao, na itakuwa bora kabisa kwa sababu hadi watawafunza kizungu cha USA. Na pia kuna mwingine aliweza kumuadvise Hiram Gitau Tash kwamba yeye ni myang, anafaa kupata mke wake na apate watoto wa kwake, awachane na hawa watoto wa Pastor Victor Kanyari. Na baada ya hayo yote kuweza kutendeka, sasa Pastor Victor Kanyari ameenda mbele na kusema kwamba eti Tasha kuna venye ambavyo anataka kumnyang'anya hawa watoto wa kwake, na ni kitu ambacho amekikataa katakata. Na akasema kwamba kulingana na Tasha inaonekana eti anataka sasa Pastor Victor Kanyari akuwa na spend na watoto wa kwake mara mbili kama hapo awali jinsi ambavyo walikuwa wamekubaliana na Betty Bayo. Na akasema kwamba kwa sababu Betty Bayo hayuko, yeye anafaa kuwa kuona hawa watoto wakati wowote na pia kuspend na wao all the time. Na akasema kwamba kulingana jinsi ambavyo Tasha anafanya haya maneno atadeal na yeye sawa sawa hadi ajue yeye ni nani, kwa sababu hawezi itikia kufanywa hivyo, na yeye ndiye baba ya hawa watoto. Na ni private conversation ambayo imekuwa exposed pale, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi ambao wameenda kusema kwamba Sirima alisema mtoto wa mtu ni wa mtu, what with the drama, arudishie watoto baba yao, ama the kids should be left to decide ni nani wanataka kuwa na yeye. Ani akasema kwamba kama jinsi ambavyo Kanyari amewaka moto hapa na kwambia Tash yuko matatani. Na kuna huyo anaitwa Geoffrey alienda kusema kwamba hapa Kanyari inaonekana anaongea na hasira, Tash itabidi wachana na watoto wenyewe. Na kuna huyo anaitwa John Kaburi alisema wewe Tash rudisha watoto wenyewe ama kikurambe. Wadau, what's your comments about this?